Ndio hapo mimi nilipoona kwamba serikali inaweza ikafanya upembuzi yakinifu, ikajua wenzetu wameendeleaje, na lakini na sisi hatujaendelea bado kwenye mpira wala kwenye michezo kwa ujumla.
Mm. Mm.
Ukaenda tu ukajua hao walioendelea, sasa sema Kenya wameendelea kwenye riadha, wamefanyaje kama serikali, wakaenda sehemu nyingine labda ambapo wameendelea kwenye football, wamefanyaje?
Mm. Ndio.
Kama kuna haja ya kuempower watu ili kwenye hizo sekta watu wawekeze, alafu in return hao wawekezaji wakubwa wazisaidie national team zetu as from the scratch, wakati
Ndio.
Eh.
wanaanza makambi huku wanatafuta wachezaji mpaka kwenda zihudumiwe timu mpaka ikifika huko juu kusiwe na mtu wa kuchangishwa.
Ndio.
Mm.
This is workable. Mimi nafikiri leo tunazungumzia jana, unajua mawazo haya yamekuja kwa sababu jana timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars imefungwa bao 1-0 na Uganda hapa, na ni uonezi unaposema tunaonewa kwa sababu Uganda hawa wanatufunga zaidi ya mara ya nne.
Mm. Mm. Ndio.
Tukikutana under 17 wanatufunga, tukikutana under 20 wanatufunga, tukikutana timu wakubwa wanatufunga, tukikutana wametufunga mpaka siku ya uhuru.
Tukutana wakubwa. Ndio.
Tunaazimisha siku ya uhuru hapa mwaka jana tumepigwa bao moja. Lakini kuna vitu ambavyo vipo huko deep down huko, wachezaji wanalalamika, sijui nani analalamika, mtu anasema maandalizi hayatoshi, mwalimu atasema nilikuwa nataka timu nicheze mechi zake.
Mm.
Lakini watu wanaotakiwa kusimamia hilo ni TFF, wanazo hizo pesa.
Mm.
Lakini kungekuwa na empowerment imefanyika na kuna pesa tunaijua inadondoka kwenye bomba fulani kwa ajili ya timu ya taifa ya Tanzania, kwa ajili ya mpira wa wanawake, kwa ajili ya riadha, kwa ajili ya kitu fulani, wala tusingekuwa na malalamiko, tungekuwa na uwezo pia wa kuajiri makocha wakubwa wakubwa tuka move.
Mm. Mm.
Jemedari, mimi nina wazo hapo sasa. Hauoni kama hii ni nafasi sasa ya Waziri Mchengerwa kufanya mapitio upya ya namna gani wizara yake itakuwa inaweka bajeti ambayo inaweza kukava haya yote?
Inaweza kuwa, lakini hiyo pesa sitakuwa itabidi hiyo budget itakwenda kupitishwa bungeni na itachambuliwa na wataalamu wa serikali na kuona kwenye hii wizara ukubwa wake inaingiza nini, kwa nini nataka hela nyingi kiasi hiki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini ukifanya feasibility study, upembuzi yakinifu, ukagundua huku kwa nini wenzetu walioendelea wanafanikiwa, sekta ya michezo haiteteleki, maanake unaweza ukaja na wazo jingine sawa, likaja likarahisisha.
Ndio.
Kuna baadhi ya matajiri wakawekeza humo, alafu we wala haitokani na bajeti yako ya utakayoipeleka bungeni, inatokana kuna channel ya moja kwa moja, pesa
Ndio.
Mm.
inadondoka somewhere, watu wamewekeza
Mm. Hiyo bungeni ikitoka, yani ni family lie.
ile tu, unanielewa?
Basi ya mambo yafanyike.
Yeah.
Umeelewa?
Mambo haya yafanyike.
Watu wakipata hiyo nafasi watu wanaweza kuwekeza, na unajua hii haiji tu, hata kuna tumeona kwenye kada zingine watu wapo wamekuwa empowered kwenye siasa huko na
Eh. Mm.
Mm.
wakatumika kwenye kutengeneza mambo yakaenda.
Mimi why every time timu ya taifa ikiwa inataka kushiriki lazima tuwe na harambee? Je, tunashindwa kutengeneza mazingira kabla ili mradi timu ya taifa iwe inajitegemea yenyewe bila kukimbilia kufanya harambee hizi?
Ya, Musa, umezungumza kitu cha maana sana, kitu kizuri kwa kweli.
Ba.
Na juzi tu hapa imefanyika harambee kwa ajili ya timu mbili za taifa. Kuna timu ya taifa inaitwa Tembo Warriors, timu ya taifa ya walemavu inakwenda kwenye World Cup, lakini pia Serengeti Girls inakwenda kwenye World Cup pia kwenye mpira wa miguu.
Mm. Mm.
Zote hizo na zimefanyiwa harambee ambapo Waziri Mohamed Mchengerwa aliweka harambee hiyo ambayo tumeambia zimepatikana 1.2 bilioni, sio
Mhm.
Mm.
pamoja na ahadi, pesa taslimu pamoja na ahadi.
Ahadi.
Ehe.
Sasa unajua unajiuliza hii inakwenda mpaka lini? AFCON umetoka kusema hapa
Mm.
kulifanyika mnada huu ambao rais akiwa makamu wa rais
Ndio. Eh.
Mm.
alinunua jezi kwa milioni 5.
Ndio.
Ndio.
Ni katika kuchangisha timu ziende kwenye hatua hizo zinazoenda kushiriki.
Mm.
Lakini kwa muda gani itafanyika hivi?
Swali zuri hilo.
Unaona, lakini pia unajua ni ukweli wala usiopingika kwamba wanaokuja kufanya au wanaotoa ahadi au wanaotoa pesa kwenye hiyo harambee wengi ni wafanyabiashara, si ndio?
Mhm.
Mm. Mm.
Akiwa wanatoa wakiwa wameridhika kwa moyo mmoja, kwa sababu jua mfanyabiashara siku zote anapotoa pesa anategemea kupata kitu, unaelewa?
Mm. Mm. Ndio.
Ndio.
Sasa wanakuja pale, wanakuja kutoa aidha au wanatoa ahadi zao kwa sababu wanamuona rais, amini, wanamuona waziri mkuu, wanamuona waziri, lakini deep down mioni kwao mtu wala hayuko tayari.
Kusema ule ukweli, anasema tu bana, jambo lenye wacha liende liishe. Lakini serikali ndio chombo pekee kinachoweza au kinachofanya uwekezaji mkubwa mkubwa kwenye nchi yoyote ile.
Ndio.
Sisi hapa kwetu, mimi nafikiri serikali ingefanya feasibility study kwenye haya mambo ya michezo, more special football.
Mhm. Mhm. Ndio.
Unajua wangepitia kuona nchi zilizoendelea ambazo zina nasaba na sisi zilizoendelea kwenye michezo. Kwa mfano sisi hapa kwetu hatujaendelea wala hatujafanikiwa sana kwenye football, sio?
Ndio.
Lakini kuna nchi ambazo sisi tuna nasaba nazo na zimefanikiwa kwenye football, zimewekeza kwenye football, si ndio?
Ndio.
Kiuchumi, serikali ingeweza kuona namna ambavyo wanaweza kutengeneza, yani wakifanya hiyo feasibility study, upembuzi yakinifu, wakajua wao walioendelewa wamefanyaje, sawa, ili ifike wakati sisi tusiwe na hizi harambee, tusiwe na malalamiko kwenye national teams kwamba hatulipwi posho, hiyo timu uliohitaji 2019 watu waligoma. Mimi nikwambie sasa, watu wa kule wachezaji hawalipwi posho, umeelewa vizuri?
Ndio.
Ndio.
Sasa kama serikali itafanya feasibility study ya kutosha, inaweza ikafanya empowerment kwa baadhi ya watu, sawa, ambao watakuja kuwekeza kwenye michezo, kwenye football wakapata, sawa, wao watakuja kutusaidia sisi kutengeneza pesa ambazo zitakuja kuzisaidia national team zetu.
Ndio.
Lakini hii habari ya kukaa tukakaa hapa tunasema bana, sasa bana Musa, michuano tukishafanikiwa bana, sasa na jezi nauza milioni 2, anakuja tajiri milioni ngapi?
Tunasubiria michuano.
Atakuja makamu wa rais sasa milioni 5, tutamuuzia, lakini tutakwenda, tutarudi, tutakuja hapa, tutakaa timu ya taifa ya netiboli Taifa Queens wanakuja hapa watasema sisi hatuna raba, hatuna maji ya kunywa, atafuta Musa, sijui joto la asubuhi, wachukue katoni 100 sehemu walete.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini kama watafanya empowerment kwa baadhi ya watu, watu wawili, watatu, wanne, watakavyoona wao, serikali inajua zaidi, sio?
Ndio.
Ndio.
Wakatengeneza njia ambazo hawa watu watakuwa wanatuletea pesa kwenye michezo baada ya kuwa empowered. Hizi habari za kukaa na kuanza kuomba kufanya harambee hazitokuwepo, hazitokuwepo kabisa, kwa sababu mimi I believe
Ndio.
Mhm.
watu wanaokwenda kwenye harambee wanatoa ni kwa sababu ya nasaba ya yule mtu aliyemuita au aliyempa taarifa, aliyemwalika.
Ndio.
Ndio.
Hakuna mfanyabiashara anataka tu hela yake itoke.
Lazima awaze return.